Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, usipompeleka shule mtoto wa kike basi unazidisha umaskini katika jamii, imesema ripoti ya Benki ya Dunia ikiadhimisha siku ya Malala. Japo bado ni mtihani, lakini lengo la elimu nchini Uganda liko mbioni kutimia 2030. Na mashinani leo tunabisha hodi Bagamoyo, Tanzania, utasikia umuhimu wa elimu tehama. Basi kwa hayo na mengineyo, baki nami. Hujambo popote ulipo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Leo ni siku ya Malala ikiwa ni Julai 12 mwaka 2018. Mimi ni Flora Nducha, karibu tuwe sote. Fursa finyu za elimu kwa watoto wa kike pamoja na vikwazo vya kumaliza miaka 12 ya elimu husababisha nchi husika kupoteza kati ya dola trilioni 15 hadi trilioni 30 ambazo zingalichangiwa na watoto hao kupitia nguvu kazi katika jamii zao. Tupate taarifa zaidi na Assumpta Massoi. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya Benki ya Dunia iliyotolewa kuelekea siku ya Malala leo Julai 12, ikipatiwa jina la fursa zilizopotezwa, gharama ya kutompeleka shule mtoto wa kike. Ripoti hiyo inasema hali ni mbaya zaidi kwa nchi za kipato cha chini ambako watoto wa kike wanaohudhuria shule ni chini ya theluthi mbili, na hata kwa wale wanaojiunga na shule ya sekondari ya awali ni mmoja tu kati ya watatu ambaye anahitimu masomo hayo. Ripoti inasema kuwa elimu ina manufaa makubwa kwa wasichana, ikiwemo kuwainua kijamii na kiuchumi wao na jamii zao, ikitolea mfano kuwa elimu husaidia kutokomeza ndoa katika umri mdogo na pia kupunguza vifo vya watoto wachanga na utapiamlo. Akizungumzia ripoti hiyo, afisa mtendaji mkuu wa Benki ya Dunia Kristalina Georgieva amesema katu hawatokubali ukosefu wa usawa wa jinsia ukwamishe maendeleo duniani. Hivyo amesema wakati umefika kuondoa pengo la jinsia kwenye elimu na kuwapatia wasichana fursa sawa na wavulana ya kufanikiwa kwa maslahi ya kila mtu. Naye Malala Yousafzai ambaye ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel amesema pindi wasichana milioni 130 wanaposhindwa kuwa wahandisi, waandishi wa habari au maafisa watendaji wakuu kwa sababu ya kukosa elimu, dunia inakosa matrilioni ya dola ambazo zingeimarisha uchumi, afya ya jamii na utulivu. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, hii leo watoto wa kike milioni 132 wenye umri wa kati ya miaka 6 hadi 17 hawako shuleni, na hivyo nchi hususan za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara zimetakiwa kuwekeza ili wasichana wapate fursa bora ya kujifunza. Tukisalia na swala la elimu, Uganda inasema licha ya changamoto iko katika mwelekeo sahihi wa kufanikisha lengo namba 4 la maendeleo endelevu SDGs ambalo linaangazia masuala ya elimu. Mratibu wa SDGs katika idara za serikali nchini humo, Dr. Tom Okurut amesema hayo mjini New York, Marekani, ambako anahudhuria jukwaa la ngazi ya juu la Umoja wa Mataifa la kisiasa linalotathmini maendeleo ya malengo hayo yaliyopitishwa mwaka 2015. Akihojiwa na idhaa hii, Dr. Okurut amesema
Elimu kule Uganda iko juu kabisa. Hata elimu ilikuwa naweka indicators, alama tu. Miaka hivyo nataka fika hapo, miaka hivyo nataka fika. Sasa najua hiyo serikali naweka alama ya kwanza, takia watoto zote ya miaka 5 zote naenda shule. Serikali akasema kila watoto zote lazima ipata elimu ya bure. Hata sasa hivi kuna elimu ya secondary ya bure.
pamoja na hatua hiyo, amesema serikali iliomba wazazi kuchangia ikiwemo vitabu, madaftari, kalamu, lakini bado kuna changamoto kubwa.
Lakini inajua watoto naenda, inajua hiyo vitu ya bure. Saa ingine wazazi wengine hawezi kupata hata shilingi 1000 kununua vitabu nini nini. Lakini hiyo nafikiri ya wazazi wa hawa hakuna plan.
Lengo namba 4 la SDG linapigia upatu elimu bora na jumuishi kwa watu wote na kusongesha fursa za kujifunza maishani kwa watu wote. Na punde basi tutaelekea mashinani. Leo tutakuwa huko Bagamoyo nchini Tanzania kuangalia umuhimu wa elimu tehama. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya ki
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Na uko nami Flora Nducha siku hii ya leo tukisonga mbele na kuchambua taarifa zetu mbalimbali. Nchini Sudani Kusini, chuo cha ualimu kilichoanzishwa kwenye eneo linalokabiliwa na ghasia kinasaidia kuelimisha na kuponya majeraha kwa vijana ili nao pia waweze kusaidika kikazi katika kipindi kijacho, na wao na kizazi kijacho. Siraji Kalyango anatupasha zaidi.
Ni kwenye mji wa Yambio, jimbo la Upper Nile nchini Sudan Kusini, wakurufunzi wa ualimu wake kwa waume wakiwa wamevalia sare zao wanamlaki mgeni. Mgeni ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo David Shearer, ambaye amefika eneo hilo kuona jinsi shirika la kiraia la Solidarity South Sudan au Mshikamano wa Sudan Kusini linavyofundisha walimu. Hadi sasa walimu wapya wapatao 200 wamehitimu kwenye chuo hiki katika nchi hii ambayo walimu wengi hawajalipwa mishahara kwa miezi kadhaa, lakini wakurufunzi hawa vijana wana ari kubwa ya kuwapatia watoto zawadi ya elimu baada ya machungu mengi. Sister Margaret Scott ni mwakilishi wa shirika la Solidarity South Sudan.
For them, it's like a vocation. It's not a job, it's a vocation.
Kwao huu ni kama wito na si kazi.
They believe in what they're doing, they want to help their people.
Ni wito wanaamini na wanatekeleza. Wanataka kusaidia watu.
And they often talk about, like giving something to the younger generation.
Kila mara wanazungumzia kusaidia vijana na nadhani huu ni mtazamo mzuri kwa elimu.
And I think that is a really good way to approach education.
Bwana Shearer ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini aliwahi kuwa mwalimu na ndipo akafunguka.
When you look at the enthusiasm of those kids, they're looking to the future of their country.
Pindi unapoona bashasha kwa watoto hawa, unaona kabisa wanaona mustakabali wa nchi yao.
You can't do anything better than to educate people.
Huwezi kufanya jambo lingine bora zaidi kuliko kuelimisha watu.
They might lose their house or
Unaweza kupoteza nyumba au gari, lakini katu huwezi kuchukua elimu.
their job or their car or their whatever their possessions, but you can't take away an education.
Umoja wa Mataifa unasema katika maeneo mengi ya Sudan Kusini vijana wanapigana kwa misingi ya tofauti za makabila yao, lakini kupitia shirika hili vijana wa Yambio wameungana kwa nia moja ya kujifunza na kubadilisha ufahamu.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani. Leo tunaelekea huko Bagamoyo nchini Tanzania kupata maoni kuhusu elimu TEHAMA.
Kwa jina naitwa Boazi Peter Mashambo, ni mwalimu wa kituo cha KLPT Bagamoyo katika huduma ya mtoto. Mimi nimespecialize sana kwenye elimu TEHAMA au ICT. Kipindi hiki ni kipindi ambacho ulimwengu unakuwa na matumizi ya ICT yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo watoto wetu tunawajenga katika mfumo ambao utawawezesha wao kuinteract na ulimwengu uliopo, ulimwengu wa science na teknolojia. Tunaanza kuwafundisha wajue kwanza kompyuta ni nini, elimu ya mawasiliano ni nini, alafu baadaye tunafundisha application program kwa ajili ya kuwawezesha wao kuwa wanaweza kutumia kompyuta. Wanajifunza, inawasaidia. Faida ni nyingi, wanafunzi wanapata material mengi kupitia nini, hiyo elimu TEHAMA. Sasa hivi kuna online training, kwamba mtu anaingia online ana download material ambayo anataka, yanamsaidia. Kwa hiyo inatumika kama nyenzo ya ufundishaji, ina faida nyingi.
Namna kwa maoni hayo basi, nami nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani, na tukutane tena hapo kesho katika taarifa zingine za habari kutoka Umoja wa Mataifa. Kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, pia uweze kujifunza Kiswahili. Usisahau kusubscribe UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Jina langu ni Flora Nducha, asante, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.